Hapo saa 9 usiku mimi nimelala na mke wangu mtumishi. Kwa nini usisimame kwenye nafasi yako? Kama wewe ni mtoto wa Mungu, jidhihirishe na ujitangaze kweli kwamba umepigwa chapa ya kichwa Yesu Bwana. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanapaswa watambue huyu wao, wakishajua watapisha baraka zako. Kuna namna kwenye biashara yako wataachia kile ambacho walikuwa wamekizuia. Hawatathubutu kuja kupiga tena pale hivi, wala kuzunguka wala kuzunguka, kwa sababu najua hii mali ni mali ya mtoto wa mfalme. Ngapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaposimama kwenye nafasi yako, Mungu anatukuzwa kupitia wewe. Na usiende kule mtaani kuanza kupigana na watu, maana watu wengine wameokoka lakini midomo yao haijatahiriwa. Watu wakija katika mwili na wewe unaenda katika mwili, utapigwa za uso. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Wanaposema kule kazini, njoo kwenye madhabahu ya Bwana, piga makoti, mwambie Mungu, unasikia walivyonitukana hawajanitukana mimi, maana mimi na wewe ni kitu kimoja, wewe ndani yangu na mimi ndani yako. Jifiche ndani ya ufalme, ufalme utapigana kwa niaba yako, ufalme utasambaratisha maadui zako. Pengine unaomba vibaya, unakaa unasema mama fulani namkocha, namuua masikio, namfanyaje, namfanya mambo yaendaki hivyo. Kaa kwenye ufalme, ondoa image za kibinadamu, kaa rohoni, sema ni nani aliye mbele ya maendeleo yako. Pindua meza, nataka nikwambie, pengine utashangaa ni jirani yako uliokuwa unampenda, pengine utashangaa ni mjomba wako. Utajuaje meza ikipinduka? Rabasaka, mtu mmoja sema amen. Leo tunaenda pointi ya tatu. Sema amen. Pointi inasema kutukuzwa na Mungu katika kiwango usichokitarajia. Narudia tena, kutukuzwa na Mungu katika kiwango usichokitarajia. Hebu mgeukie jirani yako mwambie katika kiwango usichokitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaingia kwenye hii pointi, kuna vitu kadha wa kadha nataka kuviweka vizuri ili uelewe kwa nini nazungumza faida zitokanazo na vita vyako. Jambo la kwanza, unapotaka kushinda vita aina yoyote ukiwa kama mtoto wa Mungu, first of all, jitambue huyu wewe ni nani. Na kwa nini nazungumza hivyo? Watu wengi huwa wanaomba, lakini si tu kuomba, wanajiita Wakristo, wanasema wameokoka, lakini ukiwauliza wewe ni nani, asili yako ni ipi, hawezi kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuelewesha vizuri kabisa uweze kuelewa. Kila mtu ana asili yake. Tuende tu katika mwili wa kawaida. Wewe ni mtoto wa fulani uliyezaliwa na fulani, na pengine kweli umezaliwa si mmoja tu, pengine watatu na ndugu zako wa kiume na wa kike. Jina lako lina nickname ya mtu fulani katikati. Kama unaitwa Emmanuel, pengine katikati kwa Ernest, kwa maana nyingine Ernest ndiye aliyekuzaa. Sasa tunapokuja kwa masuala ya vita, vita inahusiana na ufalme kwa ufalme, nguvu kwa nguvu, yenye maamuzi yake na serikali yake, na juu yake yuko mtawala. Unanielewa? Ndio maana Biblia inasema pale katika Efeso ile 6 kuanzia mstari ule wa 11 nafikiri, inasema tunapambana na falme na wakuu wa giza, mapepo wabaya na kila aina ya nguvu unazozijua wewe. Ile ni serikali. Bwana asifiwe. Na wewe una uasili.
Kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu, mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza nafikiri ni mstari wa 12 kama sikosei. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Narudia tena, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Hebu sema uwezo. Manake unapopewa uwezo wa kufanyika mwana, sizungumzi mtoto unayemzaa, ni raia halali wa ufalme fulani. Kwa hiyo haitoshi tu kusema umeokoka, haitoshi tu kusema kwamba namjua Kristo. Je, wewe ni raia wa ufalme wa mbinguni? Bwana asifiwe. Mbingu zikikutizama zinakuonaje? Sasa wenye uhalali wa kumiliki na kutawala ni raia, sio mgeni. Huwezi kutumia mamlaka ya Kenya na kati wewe ni Tanzania. Na nikasema haiwezekani serikali labda ya Tanzania iende ikapigane na mtu ambaye ameporwa kule Kenya na ni Mkenya. Inatangaza kuanzia leo majeshi oye, majeshi chap chap chap, tunaenda kumkomboa Mkikuyu mmoja pale Kenya. Serikali ya Kenya haiwezi kutambua. Maana huyu unayekuja kupigana upande wake ni raia wangu. Wewe umetoka wapi? Na ni taifa lingine. Sio kama unanielewa ninachoongea. Maana yake unapoitwa mtoto wa Mungu, wewe ni raia wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuanzia leo unapopambana vita, hutaki kwenda wewe mwenyewe, unatakiwa kwenda na oda ya ufalme wa mbinguni. Ile oda itasafisha njia mbele yako. Kwa hiyo haitoshi tu kujiita mimi mtumishi wa Mungu, sema mimi ni mtoto na mzaliwa wa ufalme wa mbinguni, maana mimi nimefanyika mwana. Hebu sema mwana. Sasa ukiwa mtoto wa rais wa Tanzania unaweza ukanielewa. Ukipita njiani mwana lazima viwepo. Security na kuhusu watu wote, hata kama ni mjumbe, hata kama yeye ndo mbabe huko mtaani, akifika tu akijua ni fulani anapita anapisha. Ubabe wako unaisha kwa sababu anayepita ni mwenye mamlaka. Kadhalika wewe unapojitambua ni mwana wa Mungu, vita lazima vikae sawa sawa. Wanajua napambana na ufalme wa mbinguni, na hauta struggle. Nataka nikwambie, hauta struggle. Utasema Baba, kama wewe ulivyo na mimi ndivyo nilivyo, katika jina la Yesu. Fulani pinduka, atapinduka tu. Wangapi wananielewa sasa? Jiulize katika vita unayopitia, majaribu unayopitia, unapita ukiwa kama nani? Si unataka kutukuzwa? Unataka kutukuzwa? Biblia inasema sisi ni warithi wa ufalme wa mbinguni. Unajua maana urithi? Nakuuliza, unajua maana urithi? Hivi baba yako kama anafikia wakati wa kuondoka kurudi alikotoka, mimi sijui alikotoka, huko alikotoka, na ni baba tuseme mwenye utajiri wa kupindukia, na wewe unajua ndiye mrithi. Hivi mrithi anakaa kizembe kizembe? Uliwahi kumwona prince, mtoto wa mfalme akikaa kizembezembe? Si anajua ni mfalme ajaye, anajua kile kiti baba alichokalia ndicho ambacho mimi naenda kukalia. Kwa hiyo hata ukimwona utamtreat kifalme falme, hautamtreat kama besti yako unayokutana naye kwa shosti ya habari yako. Yule sio shosti, ni mwana wa mfalme. Unanielewa ninachoongea? Kwa hiyo uwe na uhakika unapoomba jitambue kwamba ni raia wa mbinguni na haki zako zipo na uhalali wako upo. Una haki ya malaika kukupigania, una haki ya Kristo kukupigania, damu ya Yesu kukupigania. Sasa utaniambia kwa nini unaendelea kulialia hapo ulipo? Bwana asifiwe sana. Watu wengi hawajitambui wao ni akina nani na ni mali ya nani. Japo unaenda kanisani kila siku, lakini hujui originality yako ni ipi. Ndio maana unasababu kupata mume. Mume ni haki yako, mke ni haki yako, lakini anakuja kwenye kusudi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzio kaa sawa sawa. Haleluya. Nyakati za kubembelezana hazipo tena.
Hata ukifunga tatu unakunywa juisi ya kutosha, matunda umepanga hapo, unakunywa, yani unakula ile usiku kuamkia mfungo wa kesho unapiga ya hatari, chapati, maharage umeweka, kesho nafunga. Unakwepa gharama na unataka kutukuzwa. Hakazi. Bwana Yesu asifiwe. Si unataka kutoka hapa ulipo, kuna vitu vingine lazima uwe kichaa, tena kichaa wa Bwana. Usiangalie mtu usoni, maana hujui adui yako ni nani. Ana usiende na jina la mtu, nenda sema napiga maadui zangu. Pengine adui yako ni bibi yako, pengine atakuja kuibuka sema mwanangu, inatosha, naomba unisamehe. Nataka nikwambie usihurumie mtu unapokwenda kwenye hatima yako. Mtu mmoja aseme amen. Pengine ugonjwa unaokutesa ni kwa sababu hujui wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali tuache mazoea, wapendwa. Amen. Lipa gharama. Amua kuingia kwenye vita. Cha kwanza jitambue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe mstari mwingine utakaokusaidia. Fungua Waefeso. Alafu tutaenda tuangalie watu kadhaa hapa. Alafu nitakueleza nini ambacho tunapaswa kuomba leo. Na leo lazima tuombe kama vile tunakufa baadaye. Bwana asifiwe. Kama hujielewi hapo sasa, mimi wasifanye utani. Lazima uombe kama unakufa baadaye. Shetani akiona huo mwendo hawezi kupambana nao. Bwana asifiwe sana. Waefeso 1:18 Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake. Hebu sema mwito wake. Jinsi ulivyo na utajiri. Hebu sema utajiri. Sema tena utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu, jinsi ulivyo. Hebu niambie, utajiri wa utukufu wa urithi wake. Unajua unaweza ukasoma neno na usielewe lina maana gani, lakini acha ufunguliwe akili zako ili uweze kuelewa. Biblia inaposema macho yatiwe nuru, manake jitambue. Yaani kama vile mtu anakuamsha kwenye usingizi, unamwagiwa maji ya baridi, unatoka kwa sababu ulikuwa umelala. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao labda nitoe mfano huu. Babako labda ni tajiri na amekuachia urithi mkubwa sana, na kuambia mwanangu, nimekuachia urithi uko kwenye kabati sehemu fulani. Wewe pasipo kujua uko mtaani umevaa umechakaa, unaombaomba. Ndivyo watu wengi walivyo, wasiojua utajiri na urithi wa Mungu kwenye maisha yao jinsi ulivyo. Ni watu wanaotangatanga na ni watu ambao wanaomba vitu ambavyo havieleweki. Vitu unaweza ukasikiliza mtu anaomba kwa mwekea sikio ukasema ui ui, hivi mtu anaomba kitu gani? Ni anajielewa au hajielewi? Mtu anasema Mungu, mimi ni mbwa aliyekufa, niinue mimi mavumbi, na akimwingia machoni, je? Sifai Bwana, mimi sifai. Sasa kama hufai, Mungu atafanya kazi na watu wasiofaa. Wewe ni mwana alafu unasema hufai. How comes? Unajua kuna mambo mengine yapaki pembeni. Omba vitu vinavyoeleweka. Ndio maana Biblia inasema njoo mbele zangu ukiwa na hoja. Hoja, hoja, hebu sema hoja. Watu wengi wanapeleka manung'uniko na machozi yasiyoeleweka. Nenda na hoja, kalisha Mungu kikao. Neno lako linasema 1 2 3 4. Kwa nini huku ndani kuna wachawi? Na kati neno lako linasema mwanamke mchawi ashushi. Simama kwenye ile neno, maana Biblia inasema analitazama neno lake ili aweze kulitimiza. Sema mchawi kwa jina la Yesu napita na wewe na utapita naye tu. Eti mavumbi mimi Bwana sifai. Bwana shuka. Yesu anaishi ndani yako, ashuke aje wapi? Unatembea naye, ufalme wa Mungu uko ndani yako. Apply kile ambacho unapaswa kukifanya. Inasikitisha sana mwana wa Mungu unapoomba vitu ambavyo havieleweki. Bwana asifiwe. Neno linasema macho yako, yaani maana yake jitambue, fahamu ya kwamba umepewa.
Wake ndani yetu, sio ndani ya mchungaji, ndani yako. Ubora wa ukuu wa uweza. Can you imagine? Hivyo vitu vyote viko ndani yako na unalia, manake uko hujafunguka macho. Sema katika jina la Yesu, sitalia tena, sitateseka tena, maana nimejitambua mimi ni nani katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuna mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako na hujajua huyu wa. Leo ni siku ya kuamsha vilivyolala ndani yako. Utumie ukuu na uweza ambao Mungu ameweka ndani yako uweze kutoka kwenye vita unayopitia. Na nataka nikueleze, utakapotoka Bwana atatukuzwa. Bwana atatukuzwa kupitia wewe. Lakini sio hivyo tu, Mungu atakupeleka viwango ambavyo hukuwahi kuvitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kubwa. Rudia tena, sema amen mpaka nyumbani wasikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Mungu hapendi uwe kama ulivyo. Na usijifunike ile blanketi la wokovu la Bwana asifiwe, lakini ndani yako umekufa. Ni mtu usiyezaa, ni mtu ambaye watu wakikutizama hawaoni Kristo ndani yako. Kuna namna lazima ubadilishe mfumo wako. Na kama umechoka leo, watumishi wa Mungu watakuombea. Mishale yote iliyoelekezwa kwako irudi kwa aliyetuma katika jina la Yesu. Mungu ametupa nyie ili tuwatengeneze mwe jeshi la Bwana. Sema amen. Sema mimi ni jeshi la Bwana. Mimi ni jeshi la Bwana. Na mtu ambaye ni jeshi la Bwana lazima ujitambue huyu wa. Na nimekueleza wewe ni raia exactly, raia wa mbinguni mwenye haki zote, haki miliki zote. Kristo akikutizama anakuona wewe ni mmoja wao. Sasa inakuwaje katika Efeso 2:6 anasema akatufufua akatuketisha. Hebu sema kutuketisha pamoja na Kristo. Hebu sema pamoja na Kristo. Maana yake hapo ulipo na ugonjwa ulionao, still umekaa kwenye kiti pamoja na Kristo. Issue si umekaa na Kristo, issue ni kwamba hujitambui wewe ni nani. Ndio maana huu ugonjwa unakutesa. Siku ile nikasema kuna mtu anatoka nyumbani na hana mazoea hata kujiambia maneno mazuri, na unategemea huko njiani watu wakuambia umependeza, wewe ni mzuri. Kama wewe mwenyewe hujioni ni mzuri, mtu akikwambia wewe ni mzuri, si utazimia? Wengine wanakuja, mtumishi niombee, yaani hakuna anayeniona huko njiani. Wenzangu naona wanasumbuliwa, lakini mimi sijawahi kuona. Huko nyumbani unajisemeaje? Au ukiwa mwenyewe, hata ukiamka wewe unatamkaje kwenye maisha yako? Angalia tu hata jinsi ulivyovaa. Maana sio issue, kupendeza sio hela. Si kweli? Kupendeza sio hela. Kupendeza ni the way unavyojiona. Vile unajiona ulivyo ndivyo utajiweka. Si ndio? Lakini mtu amepiga dela jana juzi, amepiga na leo na kesho na kesho kutwa, kila wiki yuko na dela, wigi ile ile, uwanja ule ule, suruali ile ile, kiatu kile kile, hivi unaambia nisamee ndugu yangu usivae tena. Lakini still unasema katika jina la Yesu. Unajua hivyo vitu vinaaibisha sana. Kama tu mwenyewe hujui kujiweka vizuri, jirani yako atakuonaje? Maana tunakusoma kwa jinsi ulivyo, si ndio? Appearance yako. Kadhalika ufalme wa Mungu husomwa ndani ya mtu kutokana na vile anavyovifanya. Matendo yako yatakutambulisha wewe ni nani.
EMM TV, God with us.